By the way, have you seen my notebook? It's very beautiful. I love it. I love it. Hii notebook yangu ya pili kuinunua. Ya kwanza imeisha. Let me show you ya kwanza. This is my notebook ya kwanza. Nilianza nayo tarehe 1 mwezi wa kwanza. Nikaa nasoma kuhusiana na Biblia. It's over now. Imeisha. Hii hapa nikainunua. Nimeanza nayo tarehe 10 mwezi wa 10. Yeah, tarehe 10 mwezi wa 10. Mpaka saizi nishaandika all these things. I love studying the Bible. And sometimes tunawazaga, Mungu ananifundisha yote haya, mengine nitaenda kuyapeleka wapi? Itakuwa ndo kama zile shule za Mwakasege, mwaka 2000 na ngapi? Kuna vitu Mungu alinifundisha akaniambia usizungumze. Anyway, I have so many notebooks, guys. Umeona? Hii ni notebook yangu ya 2018. Nilipoenda Mbeya nikazichukua 2018. I loved these ones, like writing sijui umeona, send Merry Christmas Jesus, something there. Happy birthday Liz. I loved kuandika hivi. Hii ni notebook yangu ya 2018. Yes, hii tu ni 2018. Nilinunua 2018 mwishoni. Yeah. Maana naweza kuandikia tarehe 31 mwezi wa 12 2018. Hapa nikaandika vitu ambavyo nataka kufanya 2019. If you know me, you'll know these are my things. So na hii pia nilichukua Mbeya kwa sababu naona kuna a lot of things niliviandikaga humu. Nataka kureview. Okay, notebook nyingine ya zamani. Kristo ni Bwana. Hii bana nilikuwa naandikaga mambo ya mahusiano. Yeah, mambo ya mahusiano like my relationship etc. So hii. Na tena sio tu hiyo. Hii nikaonaga kama sasa hizi inatakiwa iwe updated. Nikaitafutaga nyingine. This one. Yenyewe nimeandika andika, baadaye nikaachaga bana. Alafu hizi ni za wakati niko advance. Tunaongelea hapa 2010 na 2017, 2016 huko. Eti hello, meet the greatest lady and powerful and world motivational and speaker, great author, wonderful actress. Nikataka kuwa mwigizaji, ningeigiza nini mimi msichana? Lawyer, but then I wanted to be a lawyer. Wonderful gospel teacher. How Jesus. Creative woman. Of course I am. Mediator, interviewer. Listen, one day, watch me. You just watch me. After nikaandika like attorney general. So kwa sababu nilikuwa nataka kuwa na nini, kuwa lawyer, I thought of mambo attorney general. Na mimi. Na nyingine and kwamba young people shall receive vision. I was that visionary. So kuna sometimes waga nahisi kama nime lost that sense ambayo I had those kind of dream nikiwa mdogo. So that's why nikaa nimeamua kuzitafuta hizi ili kama ziniamshe na mimi zinimotivate hivi. So these are the things ambavyo nilikuwa na write at that time. Again, niliwaambia napenda kuchora this. Have you seen? God is in control. Watu walikuwa wakiniandikia, iko ni ada hii. Ya, iko ya library. You see? Alafu kuna hii hapa nilikuwa natumia kwa ajili ya kuandika like personal life tu. What is going through, nimeota ndoto naandika, sijui nini nini na nini na nini naandika. Yeah. Alafu kuwa kuna nyingine. Yeah. Hii hapa. Hii nilikuwa napendaga kuchora chora, nilikuwa nimeandika inspirations like quotes. Hizi quotes nilikuwa zinatoka kichwani kwangu with the help of the Holy Spirit na flow tu, yani nikianza ku flow hapo ndugu yangu mimi na flow. Nilikuwa napenda pia kuchora chora. By the way, nikiwa shule nilikuwa na gazeti lilikuwa linaitwaga Dream Big Magazine darasani kwetu. Watu wa HGL and HGK, they can attest to this. I had a Dream Girl, no, Dream Big Magazine. Lilikuwa linatokaga kila Alhamis. I was writing stories.
Basi tu. Mungu, hivi talent tunataka kuitumia kwenye eneo gani exactly? Kwa sababu we notebook nyingine ni ipi hapa? Hii notebook nilikuwa na wakati najifunza kuandika scripts. Ndio nilikuwa hata ukiangalia haijajaa, nilikuwa natumiaga hii kuandika ninaposoma script, vitabu vya script, I was using this one. And this one ni mambo ya corporate companies, sijui ni nini, business, these things kama hivyo. I was using this one. Alafu kuna hii hapa wakati najifunza Kiebrania. Wakati nasoma Kiebrania ndio nilikuwa naitumia hii, lakini next year kwa neema ya Bwana nitaanza kujifunza Kigiriki. Alafu na sisomi as if I want to know the language. No, mimi nataka tu nisaidie kuelewa tu ninaposoma Biblia. Only that. Sina hata biashara nyingine. Alafu hii ilikuwa ni notebook yangu ya budget ya 2023. Hii hapa ilikuwa ndo sehemu ambako nilikuwa naandikia Biblia, ninavyojifunza Bible mwenyewe, sio ukienda vile kanisani, sio umeenda kwenye semina, nikiwa mwenyewe ya 2023. Hii hapa nilikuwa naandika vinini. Hii nilikuwa nimeinunua kwa ajili nikienda kwenye semina kanisani kuandika vya kanisani, nilikuwa naitumia hii. Hii hapa ilikuwa ya budget ya 2022. Hii hapa ni design and Nziko akanisaidia vizuri kuiprint na nini, nimeweka kama kumbukumbu alinidesignia. Ilikuwa kama ndio iwe notebook yangu, like unaweza kusema diary. Yeah, it's beautiful. Alafu kuna hii nilikuwa naandikaga vinini. Hii ilikuwa tu ni maisha kwa ujumla yanavyoendelea, day to day life ya 2023. 2022, 23 sijui. Nimeanza nao zamani, kumbe kuanzia 2021, sasa mbona haijaja? I have to, lakini nije nirudie hii. Alafu kuna hizi. Hii ni issue za investment, sijui maneno nini, mimi nami. Kuna muda mpaka najicheka, ila hii sijaiandika sana. Nikajifunza issue za risk. Yeah. Hey, Yesu wangu ya. Yeah, nitaitumia tu. Hii hapa ilikuwa inahusu budget. Ilikuwa gani niandika budget, wakati hapo ndo naanza kulipa ada sasa za mdogo wangu. Yo. Ili niwe makini na hela zangu. Lakini baadaye nikabadilisha matumizi, nikawa naandikia a lot of things. Business, sijui madudu gani. Yeah, I have so many notebooks, yani nyingi. Hey, kuna hii hapa nilipewa zawadi. Hii hapa nilipewa zawadi. It's beautiful, I love it. Yeah, I love it. Sasa hii ndo size ya day to day maisha. Like, how many notebook do you have and do you think this is normal or it's not? Kwa sababu I have so many of them. Na zingine ni na nyingine hii hapa. Hii kuna vitu waga naviandikia. Siku nitavisema ni vinini. Hii. Yaani nina vitu vingi Yesu wangu. Kuna vingine viko hapo kama najaribu kutengeneza idea, nazo ziko hapa kama ngapi? Mbili. Mbili. Yeah. So is it normal? How many notebooks do you have? Is it normal or it's me ndo ambaye kama mwanangu hatukuelewi hivi? All these things, is it normal or it's not? Please help me. But I think it's normal. Na sasa kama mkiniambia sio normal kama nitawaelewa, lakini you just tell me, is it normal or it's not? Na mnisaidie labda nice ili ufaidike nazo, fanya 1 2 3. So yes, have a good time.